Amelda ni gakiruti cha good. Good one. Asanti. Naomba Mungu tutazidi kumjua na pia nitaomba Mungu kanisa la hapa Growing Faith tumpende. Bwana asifiwe sana. Unajua kanisa inakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Akikuja tunaendelea na hata wewe kwa WhatsApp yako, pastor niweza wa challenge chairman tufanye ta post ya every week. Bwana asifiwe sana. Unajua kila kitu ni kuwekea keto kina. Bwana asifiwe. Hii kitu yako ni wewe utalea tu na utaipigia debe. Bwana asifiwe. Ukinyamaza hapo na sukuma yako watu watanunua sukuma na yako italala tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima ujue kupigia debe nini kitu yako. Bwana asifiwe. I challenge us, kunaona posters zinatengenezwa tu ya 200 or 100 per week. Unaweka pastor, unaweka mhubiri, unaweka sermon pale kidogo, Sunday Growing Faith, Riruta Satellite, peana direction. Let them come. Bwana asifiwe. Ai, Bwana Yesu asifiwe. You never know. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa nje hawaendi kanisani, kuna watu hapa nje wanatafuta tu mahali pa kwenda, kuna watu hapa nje wa kanisa zingine walitukanwa, wakalaaniwa, wanatafuta tu mahali pa kupokelewa. Bwana asifiwe. Na hutawapata ukiwa umenyamaza. Bwana asifiwe. Nimetupa maono ndani yetu, Mungu atusaidie tukaweze kutekeleza. Bwana asifiwe. I think it's not that to explain. Watu wana computer knowledge watakwambia na kakitu na iko tu kadogo tunatuma kwa WhatsApp. Washirika wote tunakuwa pale, tuna like, tuna share, tuna share, tuna share, tuna share, tuna share. Unapata tunafikia watu wengine ambaye hatuwezi wafikia. Injili inaendelea mbele. Haleluya. Sasa tukuje kwa neno. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mpaka tulete neno ambayo ni Mungu ameweka ndani yangu, na ni about breaking the barriers. Bwana asifiwe sana. Kuvunja vikwazo na vizuizi. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie wapendwa hivi, everybody has a destiny. Bwana asifiwe. Uko na hatima yako, uko na mahali Mungu angependa ufike. Bwana asifiwe. Kuna maono ambaye Mungu amekushikia, kuna mahali Mungu angependa uingie, lakini sikia mpendwa, katika hii safari ya kufikia maono yako pana vikwazo vitainuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Patakuwa na vizuizi, patakuwa na barriers ambazo zitajaribu kukuzuia, zitajaribu kukupinga, zitajaribu kusema hapa hautapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you my friend, nimetembea katika wokovu na nimegundua watu wengi ni vizuizi vinawazuia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na masomo, wewe uko na degree, wewe uko na uweza, lakini kuna limitation. Bwana asifiwe. Kuna kitu imejisimama inakwambia kate dokikal, mama yako hakupita hapa, watu wengi hawakupita hapa, masomo yako haikupita hapa. Nimekuja nitangazie mtu asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kila kizuizi inakuzuia usije ukainuka, kila kizuizi inazuia boma yako isiwe na amani, kila kizuizi inakuzuia usifikie hatima yako. Hii ni Jumapili, tunaenda kuing'oa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha niseme hivi mpendwa, nisomee kitabu cha 2 Samuel 23 verses number 8 to 12, kisha nitaongeza na Numbers chapter 13 verse number 33. Taka twende tu pole pole tuone about breaking the barriers of life. My dear friend, pasa hii kanisa Mungu ametushikia mambo makubwa. Kuna maono kubwa sana tuko nayo. Na chairman, nashukuru hii kanisa tuko na nafasi pia on the right. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na shida si ati mwenye ploti ako na shida. Haleluya. Mwenye ploti anaweza kubali hata ashakubali. Mkiweza mpanue. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko Satellite kwa maduka, a very prime place. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anakaa Kabiria anajui Satellite. Bwana asifiwe. Ai, Bwana asifiwe. Hakuna mtu anakaa Ng'ando hajui Kabiria. Bwana hajui Satellite. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anakaa Moto Magae wapi pale kipande za Wanye hajui Satellite. Tuko mahali prime. Haleluya. Ni kumaanisha hapa ni mahali tunaweza panuka. Haleluya. Ni mahali tunaweza ongezeka. Ni mahali tuko na potential. Ni mahali tuko na neema. Ni mahali ambapo tukiingia kwa kimzuri sasa tunaweza enda mbali. Haleluya. Semeni amen. Semeni amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ukijiangalia hivi, mimi najiangalianga niko na degree mbili. Niko na diploma.
Alafu siku moja nikakasirika, nikapata mtu ananilipa 7000. Nikasema pale ijua ni kweli. Mtu amesoma, ako na degree in accounting, ako na degree in theology, ako na degree in counseling psychology, na kana wewe tuna negotiate 7000. Nikasema haiwezekani. Bwana asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tamaka, ambia mwenzako tamaka. Mtu ako na degree analipwa 7000 kama msichana wa kazi. Unajua ni limitation inaweza wekwa. Bwana asifiwe. Ah, amnielewi kila saa nijihubirie. Bwana asifiwe. Yaani uko na potential. You have everything. Bwana asifiwe. Dada yangu umeenda, tulianza kufunza na wewe almost 20 years ago. Bwana asifiwe. You have the enough experience. Wewe unajua hesabu, unajua biashara, lakini kuna limitation ambayo inakuzuia. Haleluya! Una experience ya kujenga, una experience ya mambo, lakini kuna kizuizi kinasimama mbele yako, imekataa, hawezi endelea. Leo nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, kila kizuizi inazuia maisha yangu lazima ivunjike. Haleluya! Oh, sema amen. Sema amen. Sasa nilikuwa mwalimu 20 years ukiwa unafunza na huyu hapa Revival. Very good teacher. Lakini sikuwa na TSC number. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusuni tu nitaanza hivyo tu maana najua kile nataka kuhubiri. Niko na certificate lakini TSC number yangu imekataa. Maana kuna mtu mmoja wa college alishika certificate yangu akakatalia. Ah, akaniambia wewe, nilikuwa na 40,000. Let me give a story before uelewe kile nataka kusema. Nilikuwa na deni ya 40,000. Nikamwambia mimi nimepata 40,000. Kumwendea akaniambia deni imeongezeka to 150,000. Nikamwambia bwana, my friend, si mimi nina risiti yangu ya mwisho. Umeniambia deni yangu ni 40,000. Imeongezekaje ni 150? Akaniambia kwenda, sitaki kusikia. Give me 150,000. Na ikafunga maisha yangu. Maana siwezi pata certificate. Amefunga maisha yangu. Ninazunguka, kazi zinatokea. Ninaambiwa bila TSC number hauwezi ukapata kazi. Nina apply bila TSC number siwezi nikapata kazi. Siku moja nikakasirika, nikaambia my father, hii kikwazo lazima niondoe. Haleluya! Oh, haleluya! Mwalimu anafunza hesabu, watoto wanapita, matokeo ni mazuri. Wazazi wanasema Teacher James is a good teacher, lakini certificate na TSC number imefunga maisha yangu. Nikaambia my God, my father, my father, this barrier lazima ivunjike. Haleluya! Na ilinitesa kwa muda, ilinizungusha kwa muda, mpaka naenda na negotiate na watu, nisaidie tu. Tukisikia maneno ya inspections inakuja, oh, ninababaika, wanakujia wapi? Najaribu kujificha wasiniku, hey, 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 hey. Nikaambia Michael, every barrier. Nyosha mkono yako, sema every barrier. Nyosha kidole yako hivi, sema every barrier. Wacha kuongea kama yanabembeleza shetani. The devil is not your uncle. Atakutatiza. Bwana asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Shetani hachezi na wewe, atakubabaisha hii maisha. Nyosha mikono, sema my father, any barrier that is limiting my life, it must break. It must break. It must break. It must break in the name of Jesus. Kukasirika, nikaambia Baba, liwe liwalo, hata kama nikuwa na Minister of Education nitaingia nimuone. Nikaingia kwa KNEC offices, nikaanza kuambia mimi nimesoma, nina certificate, nina result slip yangu. Alinipea result slip ya walimu. Nimepewa result slip hiyo inaonyesha James amefanya na amepita vizuri. Kaingia nayo TSC, nikaambia Baba, hii result slip, hata kama certificate haijatoka na TSC wanataka certificate, bana, hii result slip itatoa certificate, itatoa TSC number. Kaingia kwa KNEC offices huko, nikaingia mara ya kwanza, wakaniambia haiwezekani, hiyo mambo ya certificate, hiyo mambo ya result slip peleka huko, hatusikii hayo maneno.
Jamaa, mimi kuna kizuizi lazima nitoe. Kama huwezi nisaidia, nipeleke kwa bosi yako. Nikarudi mara ya pili, akaniambia haiwezekani. Nikamwambia hii kizuizi lazima nitoe, nionyeshe ofisi ya bosi yako. Haleluya! I cannot be having a result slip na nakaa kama mtu anahangaika nalipo 7000 Nairobi. Pastor gini nitie. Nitie joma chandre Nairobi ka. To gisomo lakini ni result. Certificate ema miyo ni chandri Nairobi. Ing'eyo riembo motoka maber, lakini driving license ema chandi Nairobi. Ing'eyo gedo maber, ing'eyo tich maber inyalo tiyo, lakini nitie gima jachien ochungo manyalo tami ni nyaka iyud tich. Hey, wacha niongee Kijaluo yangu kidogo. Haleluya. In gi pesa inyalo gedo, lakini nitie gima ochung' mawacho ni dak iged. Mano ema biro wacho kawuono, ohinga yoyote maingi ni dak ikal, ibiro kalo nying Yesu. Haleluya. Hamukusikia Kijaluo yangu. Bwana sifiwe. Si useme na Kijaluo ohinga. Mainga. Dakakal. Abiro kalo nying Yesu. Wewe Jaluo ni mzuri. Bwana sifiwe. Nasemaga iko na anointing. Bwana sifiwe. Ni ohinga, si ni ohinga? Eh? Magengi. Bwana sifiwe. Sema ohinga yoyote. Magenga. Adhi muke. E nying Yesu. Bwana sifiwe. Kaingia hapo na fujo. Kaambia mimi kama unisaidii nipeleke. Na niko tayari kwenda hata kwa Minister of Education. Maana I know one thing. Mtu kushika certificate ya mwingine kwa sababu ya school fees is illegal. Bwana asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nimewambia you need to know your right. Bwana asifiwe. Asubuhi nimehubiri nikasema one of the things for you to break the barrier, you need to know your right. Nilikuwa najua vizuri hata leo ukiwa mzazi, headmaster yoyote anashika certificate yako kwa sababu ya pesa, that is illegal. Bwana asifiwe. He has no right. Simseme amen. Unajua nafanya pia civic education. Bwana asifiwe. Ninakuchanua. It's against the law of the Ministry of Education. Mtu kushika certificate ya mtoto wako ati alikuwa na 3000. Yaani mtoto wako hawezi pata kazi kwa sababu ya 3000. Bwana asifiwe. Oh, wadhani ya goswo. Amunisikii. Bwana asifiwe. Hiyo ni ohinga. Bwana asifiwe. Juzi nimekuwa na msichana mwingine nilifundisha hapa revival. Ananililia, "Pastor, mimi ni 25 years. Ninaenda tu ananiongezea deni ya 1500." Msichana hawezi pata ID. Msichana hawezi endelea ati kwa sababu ya deni ya 1500. Mtu amekalia certificate yake. I declare in the name of the Lord, yeyote yule amekalia certificate yako, yeyote yule amekalia kile kinakusaidia, lazima iondoke in the name of Jesus. Hamjasikia? Bwana asifiwe. Nyosha mikono yako, sema oh God. Sema oh God. Yeyote amekalia kitu ambacho kinaweza nisaidia, Bwana mwamshe by fire, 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 aiamukie in the name of Jesus. Unajua kuna watu wanaweza kukanyagia waya. Bwana asifiwe. Sasa umekaa kaa. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu anaweza kukanyaga cheki yako. Oh my. Mwadhani ya goswo. Mtu anaweza kanyaga cheki yako. Ah, hamnielewi watu wa Kabiri, watu wa Riruta. Mtu umefanya kazi pasa, umefanya kazi umemaliza, bila mmekubaliana iko sawa, umefix hiyo gari vizuri chairman, unajua gari inaenda hata anaenda nayo, lakini cheki yako anakanyagia. I am here to declare, yeyote yule amekalia cheki yako aiangukie in the name of Jesus. Ati mpaka watoto wanafukuzwa shule pasa, na uko na check mahali mtu amekamua kupei. Hizo ni ohinga. Bwana asifiwe. Oi mama, Bwana asifiwe. Hizo ni nini? Hizo ni nini? Tonyaka wamuki. Lazima tuzing'oe pasta. Bwana asifiwe. Ok inyal chandri to in gi gima nyalo konyi.
Ok inyal ywak sama in gi gima ber ma Nyasaye osemiyi. Ohinga moro chung' achung'a niya, ma ok bi dhi mbele. Mimi hata ni kisirani. Bwana asifiwe. Menda wewe mwalimu. Unajua kuna senge, head teacher ama supervisor mmoja anaweza kataa hata maisha yako. Hata kufutwe kazi. Bwana asifiwe. Unajua naongea na ubiri, najua kile nasema. Kuna mtu anaweza kanyaga aseme utaenda. Bwana asifiwe. Mimi natangaza kwa jina la Yesu, anayetaka uende ataenda kabla hujaenda. Sema amen. Nyosha mikono yako, sema Baba yangu, yeyote anataka niende ataenda kabla niende, katika jina la Yesu. Kwa hiyo kazi, mahali unafanya kazi, anayekuwekea fitina, anayekutafuta maneno, Bwana amuondoe kabla hujaondoka, in the name of Jesus. I nobody say, "Pastor, mimi ni wrong number." Bwana asifiwe. Hebu jiambie mimi ni wrong number. Mjaribu kunitoa utaenda. Ni wewe utatoka. Bwana asifiwe. Tuseme tu hiyo mapepo, ambia pepo yoyote itajaribu kunitoa kabla ya wakati wangu, hiyo ndio itatoka. Hiyo ndio itatoka. Amsaidia watu wana imani. Sema wewe ndio utatoka. Wewe ndio utaenda. Wewe ndio utaenda katika jina la Yesu. Hata kwenye nyumbani wanakutafuta na uchawi, waharibu maisha yao, maisha yao ndio itaharibika. Sema, nyanyua mkono wako, sema ewe Bwana.
Ewe Bwana.
Ah, jamani, jamani, jamani. Sema ewe Bwana.
Ewe Bwana.
Uchawi yoyote na mchawi yoyote amejaribu kutafuta maisha yangu na maisha ya watoto wangu, Bwana, wacha uchawi hiyo impate yeye in the name of Jesus. Mimi usema jaribu temie ine ibiro neno mach gi wang'i. Bwana asifiwe sana. Aonge luoro jachir, ang'eyo gima awacho. Haleluya. Ating'o Yesu wuon okumba, Nyasaye manigi teko, Nyasaye manigi loch, Nyasaye manyalo timo. Ang'eye kaka otiyo. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya. Sema ang'eye kaka otiyo.
Kako tiyo.
Oh, haleluya. An ang'eyo Nyasaye kaka tiyo, pastor. Nyasaye nyalo tiyo. Ng'ama nogalo ni ibiro dhi, en modhi. Ng'ama nogalo ni ibiro tho, en mobiro tho. E nying Yesu. Haleluya. Kaingia kwa hiyo ofisi ya NEC, kaambia mimi I have to get a help. I don't have 150,000 to give somebody for nothing. Sina 150,000 tapea mtu. I had 40,000 cash money nimesave. Baada ya kusumbuka, kung'ang'ana, niko na 40,000 kwa mfuko. Nikamwambia, "Please sir, I have 40,000 with me, which is my balance. Can I pay you?" Akasema, "No, no, no, no. Give me first." Nikamwambia, "No, let's make a deal. Give me my certificate, I give you 40,000." Akanambia, "No, if that be the case, bring 150." Nikamwambia, "Sorry sir, I'm not giving you 150." Nikatoka na nikatoka. Niliingia NEC. And miraculously nikaonyeshwa kumbe there is a legal way vile unaweza kuapply kwa TSC bila kuwa na certificate. Bwana asifiwe. Ah, haleluya. Hapo tu kwa TSC nikasimama, mtu akaniambia, "James, angalia hapa. Unaona hii? Uko na nini? Uko na results slip, eh? Soma hapo. Go try." Nilienda nilijaribu. Within 2 weeks I had my TSC number. Nikapata my TSC number. Nikasema sasa mimi ni mwalimu, kazi za shilingi 500, 700 nimekataa. Bwana asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Kazi za 12,000 nimekataa. Haleluya. Na sio maringo. Haleluya. Ah, haleluya. Baba ya mtu mchungaji alipo 12,000 nimekataa. Kakataa na nikapata certificate. Na nikapata mshahara mzuri. Bwana asifiwe sana. Ah, Bwana Yesu asifiwe. I can tell you mahali nafanya kazi sipati 7000. Bwana asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. But there was a hindrance. There was a blockage. There was a barrier ambayo ilikuwa nataka kunihangaisha Nairobi. Niliinukia na nikaivunja. Leo maisha yangu sio vile ilikuwa. Bwana asifiwe. Tingiza mwenzako mwambie, what kind of a barrier you dealing with? Mwambie ni nini hii inazuia maisha yako? Ni nini hii inazuia ukue kama wengine? Ni nini hii inazuia usijenge? Amuongei. Bwana asifiwe. Ongelesha mwenzako maana nasikia. Emelda, ni nini hii inakuzuia? Unakaa maisha ya chini chini.
Ni nini inazuia watoto wako wanalala njaa Nairobi? Muulize ni nini hii inazuia unahangaika Nairobi. Leo nimekuja kutangaza katika jina la Yesu ambaye anaishi milele, vizuizi zote lazima zivunjike. Haleluya! Bwana asifiwe. Nilikuwa nimesema nisomee mstari gani? Soma Numbers 23. Nimeanza tu. I hope mpaka hapo. Basi unajua hii kanisa. First Samuel 23. Second Samuel 23. Msome dada yangu tu. Kwa neema ya Bwana. Tufuatane. But I pray, take this message serious. Bwana asifiwe sana. Unajua ni mpaka siku yenye nilimaanisha. That's how I got my TSC number.
Biblia yasema, haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yashobeamu Makomoni, mkuu wa maakida. Huyo aliliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja. 9. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mahoni, mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana, na watu wa Israeli walikuwa wamekwenda zao. 10. Huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka, na mkono wake ukambatana na upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile, nao watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. 11. Na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agi Mharari, nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi, palipokuwapo konde lililojaa midengu, nao watu wakawaambia Wafilisti, ila huyo alisimama katikati ya konde lile, akalipigania, akawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. 13 bado.
Bwana abariki neno lako tunapolisoma in Jesus name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kusema hivi. Kizuizi ni kitu yoyote inazuia your progress. Bwana asifiwe sana. Kitu ambayo imesimama, you can't go to the next level. Bwana asifiwe sana. Kitu ambayo inasimama inasema hautakaa vizuri. Kitu ambayo imesimama inasema hii haitawezekana. Bwana asifiwe sana. Niruhusu tu nikuje kwa mahubiri yangu ya leo. Nataka kukupea sauti ile ambazo lazima ushinde ili uweze kuvunja vikwazo. Bwana asifiwe sana. Najua kuna wale wanaandika, na ndio sababu nilisema watu wa media wa hii kanisa muwe very careful. Bwana asifiwe. Let's record these messages. Bwana asifiwe sana. Wewe mwenye una kalamu ama mwenye ako nyumbani atumiwe, aambiwe hii ndio mahubiri. Bwana asifiwe sana. Na wale wekeni kwa WhatsApp group yetu na watu wa like YouTube. Fungueni mpaka YouTube, pastor. Bwana asifiwe. Sisi ni watu digital, twende mpaka YouTube huko. Hizi mahubiri mnaweka huko. Wenye anataka, wenye wamepotelea kwa YouTube wakutane nazo huko. Bwana asifiwe sana. Now my point is, there are four voices you must overcome for you to break the barriers. Bwana asifiwe sana. Kuna sauti nne ambazo zinaongea. When I talk of a voice, napoongea kuhusu sauti, sauti ni mamlaka. Bwana asifiwe. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Sauti ni nguvu. Bwana asifiwe. Let me show you for example. Leo hii President Ruto akwambie, Pastor John, enda Kabiria ununue gari ama uchukue gari. Hiyo ni sauti. Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Rais amesema enda supermarket nunua kenye unataka. Bwana asifiwe. Ukiwa tuseme rais amesema na iproviwe ni yeye amesema, utapewa. Bwana asifiwe. Because of what? It is an authority. Bwana asifiwe. Ai, Bwana asifiwe. So a voice is a power. Kuna nguvu katika maneno. Bwana asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Parents, we are voice of our children. Bwana asifiwe. Unajua mtoto mwenye hajafika 18 years, baba uko na haki. Bwana asifiwe. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Mzazi uko na sauti. Nilikuwa nafanya recording shule yetu siku moja. My friend, wakachukua watoto wa wenyewe wakaweka kwa nini?
Kwa screen, wakachukua video. Hawakuchukua parents consent. Bwana asifiwe sana. Unajua ilikuwa karibu inaleta kesi. Bwana asifiwe. Kwa nini mlichukua mtoto wangu kwa video na hamkuniuliza? Bwana asifiwe. Ah, Bwana asifiwe. So a parent is a voice. You have power. Bwana asifiwe. Pastor is a voice. Bwana asifiwe. Oh, tunaelewana pale vizuri. Najaribu kueleza what is a voice. Mchungaji ni sauti. Are you understanding that? Authority. Pastor ni power. Pastor is also authority. That's why sometimes I teach people in church, respect your pastor. Bwana asifiwe sana. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umesoma zaidi yake, unaweza kuwa una pesa zaidi yake, lakini yeye tu na hiyo klasi eti na form 4 ama na yenye ako nayo is an authority over your life. Bwana asifiwe sana. Anaweza nena, enda ubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka kuna dada mmoja siku moja alikuwa ametafuta kazi, ametafuta akakosa. Akaniambia, "Pastor, mimi nimeapply mingi na imekosa." Akaniambia, "Pastor, nisaidie." Nikamwambia, "Sikiza, kuja na hizo CV na vitu zako." Tukashika. Nikamwambia, "Dada, in the name of Jesus, na mamlaka yangu ya uchungaji, I command, enda upokee kazi." Bwana asifiwe sana. Unajua huyo dada hiyo interview alipita na akapata kazi. Na leo anapata kazi. Na leo anafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Ah, Bwana Yesu asifiwe. So your pastor has some authority. Maneno ya mchungaji wako akiongea, enda ubarikiwe, utabarikiwa. Bwana asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Si unajua hata huko nyumbani kuna wale jogwe. Wale wazee wanao ninyi mnaitagaje kwa wale wazee wa mji huko nyumbani wanaitwaje? Jogwe kaza kaza wale wazee. Jodongo. Bwana asifiwe. Ai, Bwana asifiwe. Nataka tukuleta point uelewe. Jodongo, unajua kuna nyumbani hata leo ukiwa Kisirani Nairobi hapa. Imeenda upeleka kwa jodongo, lazima utii. Bwana asifiwe. Uingize tu kwa jodongo hivi unagonga lelo. Yeah, ukifika hapo lazima uende chini. Bwana asifiwe. Hata kwa ni mkali mzee, unasema ni simba, anyalo chwadi batuli. Hey, sawa. Fika kwa jodongo, my friend, lazima utii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. They are a voice. Bwana asifiwe. Are you getting me what I'm saying about a voice?
Yes.
So a voice is an authority. And there is an authority you must overcome for you to break the barrier. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya masaa, allow me to give you kile naweza. Number one, andika. The voice number one is the voice of fear. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe. If you are going to break the barrier, you must overcome the voice of fear. Bwana asifiwe. Wewe ndo kiluoro. Bwana asifiwe. Bed kama jachir. Bwana asifiwe. Kama mimi James, I don't fear. Bwana asifiwe. Na sio kwa kiburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio ile siogopi ya kiburi. Naogopa maana najijua. Siogopi maana najijua. Bwana asifiwe. You cannot intimidate me. Ah, Bwana asifiwe. Mtu aseme, "I cannot be intimidated."
I cannot be intimidated.
Unajua umezoea kuwa intimidated, unaanza kubabaika. Bwana, mkono dada alikuwa kani ati mnani? Hapana. Sema, "I cannot be intimidated." Sema mpaka ingie ndani yako, "I will not be intimidated." Sema, "I will not be intimidated." Sema, "In this life I will not be intimidated. In the name of Jesus." Soma kitabu cha Numbers 13:33. Hapa tunaona kuna sauti ya fear, kuogopa. If for you to break barriers, you must overcome what? Fear. Usiogope. Simama uambie, mimi ni mtoto wa Mungu na ninajua vile kunaendanga na hamtaniweza. Bwana asifiwe. Ah, Pastor, acha nikupe mfano tunapotafuta hiyo mstari. My father died. Babangu alikufa, nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani nikakutana na hao jodongo, hao wazee wa mji. Wakaweka kikao hapo nje ya kwetu, wamekaa. Wamekaa wanakunywa chai. Wameongea, umeongea, umeongea, wameongea. Wakasema, no, ing'e ang'o? Odni nyaka muk. Kawauliza, nyinyi watu, babangu alijenga nyumba tu nikiona. Nyinyi mmekuja hapa na kwenye mlikuwa mnatuambia tubomoe nyumba. Kawaambia, wakaongea, wakaongea, wakaongea. Nikasimama nikawaambia, mimi ni James Oko Muruka na nimeokoka. Siwajui, hamjai niona, sijai waona. Tumekutania kwa matanga baba yangu. Na nimesema nyumba ya baba yangu haibomolewi. Nikasimama. Na nikasema mwenye anasikia na nguvu aanze. Niko hapa. Wakasuka. Matoma.
Mato woni na wana, huyu ni mtoto wake. Huyu ndio kijana akamwambia haibomolewi. Hamwezi bomoa nyumba baba yangu amejenga. Hizo masheria zenyu mimi sizielewi. Bwana asifiwe. Achung. Kaambia ng'ama temo to an ka. Wadhi iko baba kutamne tablo ike anjalo yalo anyalo yalo ba ike kenda. Wewe kiluoro. Bwana Yesu asifiwe. If you are going to break barriers, ambia mwenzako lazima uache uoga. Mwambie mwenzako lazima uache uoga. Bwana asifiwe. Na nikasimama na baba yangu alizikwa, nyumba ikawa, wakaniambia Dakidi, lazima ungoje siku 3, baba amekufa. Nikamwambia mimi ni James Ooko ule ule. Mimi nililelewa Nairobi, sijui sheria zenyu. Nimezika baba, kesho niko kazi, naenda Nairobi. Mapo koti mle Ugenya. Mato wakanye. Woi ni woyo nani? Nikamwambia ana woyo nikechangeyo Nyasacha. Ukweli go haonge go. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukazika baba yangu, ikifika saa 12 na jioni nilikuwa kwa gari Nyaugenya na kuja Nairobi. Nikakuja Nairobi na mpaka leo niko hai. Niko hai. Na hatujaienda makumbusho, hatujaifanya hizo vituko vyao. Let me tell you my friend, for you to break some barriers, you must overcome fear. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uache uoga. Tingiza mwenzako mwambie wacha kuogopa. Don't be intimidated, pastor. Hata hii maono tukisema tunafungua hapa, wacha kuniambia yeye sasa tunaogopa. Unajua nini unaogopa? Wewe usiogope. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema I will not be intimidated. Sema I will not be intimidated. Oi, Bwana Yesu asifiwe. Ama hiyo toshe leo pastor, tuachane nayo. Naona hiyo toshe. Soma 2:13-33. Ingine tutahubiri siku nyingine.
Hesabu 13:33, the Bible says, And there we saw the giants and the sons of Anak, which come of the giants, and we were in our own sights as grasshoppers, and so we were in their sight. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajionea nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Ambia mwenzako wachana roho ya nyenje. Ambia mwenzako wachana roho ya nyenje. Mwambie mwenzako wachana roho ya nyenje. Unajua nyenje ni nini? Nyenje ni cockroach. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usiwe na roho ya nyenje. Yaani unajiona duni. Bwana asifiwe. Angalia ni watu wameingia uoga. Nchi ni nzuri lakini wanasema sisi tulijiona kama panzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. My dear friends, if you want to break barrier, you must overcome the voice of the voice of the voice of. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mtu akuuzie uoga. Bwana asifiwe sana. Unajua hata wanasiasa ndio ufanye siasa lazima kuwe mtu mwenye uzui uoga. Bwana asifiwe. Sometimes angalianga huyu bwana Gachagua. Bwana asifiwe. Oh, sorry, siasa kidogo ndio uelewe. Bwana asifiwe. Usione vile Gachagua anaongeanga. Wewe unaweza ongea hivyo? Can you talk like Gachagua leo? Usimame tu hivi tu na useme hata zile vitu za ndani. Bwana asifiwe. But for you to be a politician lazima utoe nini? Woga. Bwana asifiwe. Hata baba yetu Raila Madiema, our late father Raila. Wale Raila hakuwa na uoga. Bwana asifiwe. Hata nifungwe pingu sitarudi nyuma. Yes. Lazima uwe mtu ambaye anachiri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa jina la Yesu. May you not be intimidated. Maana pako pa kazi usiwe intimidated. Kwa ploti mama usikubali mama wengine wakuintimidate. Bwana asifiwe. Asema amen. Naona Roho ananiambia imetosha. Bwana asifiwe. Unajua mpaka kwa ploti hata landlord anataka kukuintimidate. Mimi nilimwambia utaniintimidate bwana. Bwana asifiwe. Naishi kwa nyumba yako tunalipa. Bwana asifiwe. Na sitaishi bure, nitakulipa. Bwana asifiwe. Na kuna sheria ya Kenya inasema deni ya miezi 3 ndio inatosha ufukuzwe kwa nyumba.
Yuhame.
Kweli kabisa. Sheria ya kuishi kwa nyumba si ni kueducate, ni deni ya miezi.
3.
Mtu hawezi kufungia nyumba tarehe 10 na umelipa na uko na deposit yako, utakuja nitavunja hiyo kafuli yako. Kuna maagent walijaribu walinikuta kabisa. Bwana, I'm telling you the truth because you, if kama utakuwa intimidated watakukalia. Bwana asifiwe. Ako na deposit yangu nimemlipa mapema mwezi mzima, alafu tarehe 5 tarehe 6 ananifungia nyumba, na nimemwambia wesa deni yangu niko holiday nitachelewa, ananifungia. Niliingia kwanza kwa mkango, ha? Wamefunga sawa, leta nyundo kongolo, katoa nikatupa kafulia huko. Kuja kwa ofisi. Kaambia sikuji kwa ofisi, nyinyi mkuje hapa. Samoro we attack. Ambia mwenzako samoro nyakibedi kuichi teko. Bwana asifiwe. Na alipokuja nilimwambia, my friend, do you know I know the laws of Kenya? Number one, you're infringing my right. You have my deposit for 1 month. And I told you, I sent you a message telling you I'll be late for 1 day. How can you lock my house? Where do you want my children to sleep? Outside? Not me. Alikuja akaenda akabeba kafuli zake akaenda. Akamwambia, my friend, ambia mwenzako saa ingine wacha uoga.
Saa ingine wacha uoga.
Injili yangu ni kali lakini mimi nikaipinja. Samoro nyakibedi jachiri winjo. Ing'iyo ng'ato kama iwacho ni, my friend, you employed me, I am your employee, but I also am also a Kenyan and I have a right.
Right.
I served you, you served, I gave you my service, I have a right. You cannot handle me like a chicken. You can break barriers when you overcome fear. Bwana asifiwe sana. Wajaluo wengi leo hawajengi nyumbani juu ya kuogopa. Bwana asifiwe. Si niwaambie tu, Bwana asifiwe. Shamba iko kubwa lakini hautajenga ati kwa sababu unajua baba yangu hakuweka sijui gate, sijui baba yangu alikufa hajapiga dala, una mastori nyingi. Hiyo ni uoga. Haleluya. Jenga. Si mchanga ni yako. Ita mimi na mchungaji tukuje tumwage mafuta pale. Tuvunje hizo malaana na ujenge nyumba na ukae. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Nimekata hiyo, nilikuwa na ile lakini hiyo moja imetosha leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana asifiwe. Nataka uamue wiki hii. Kidogo tu ndugu, nataka hii wiki hii. Nataka hii wiki Mungu akusaidie. Sasa maybe sitahubiri for long after hapa, lakini ningetaka kitu tuweke kwa msingi. May we break barriers. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Take your time. Identify some of the barriers that are limiting you. Others are physical. Kama mimi physical ni certificate. My friend ilinihangaisha in Nairobi. Ninapata shida kwa nyumba, mke wangu ananizushia kila siku. Oh, pesa, pesa, nyumba haijalipwa, oh, chakula. Ninakuwa na stress na ubiri na mahubiri haiendi. Sababu mtu ananilipa 7,000, ananipea 4,000, anapima nyumba yangu rent ni ngapi, lipa 5,000, ananipimia mpaka siku za kunilipia rent. Ili nihangaisha na mke wangu. Na ni kitu moja tu, certificate ya TSC. Wewe ni gani inakusumbua? Si utafute hii moja. Unaniambia mimi pastor tu ningepata tu hata form 4, mimi ningeenda mbali. Mimi hata ningepata tu ka course, nijishikie tu kitu hivi, mimi maisha yangu ikuwa mzuri. Yaani kuna kitu tu unasikia tu hii ndio inanizuia. I pray in the name of the Lord. Have courage and face that fear. And tell that fear, I'm overcoming you. I must go to my next level. I must go to where God wants me to be. I will not be intimidated in the name of Jesus. I have God on my side. I have angels on my side. I must possess what belongs to me. Hallelujah. Hallelujah. Nyosha tu mikono yako. Usicheze keyboard hata wewe tu, nyosha mkono wako juu. Just nenea Bwana, mwambie Bwana, kila kizuizi inazuia maisha yangu, Bwana nivunjie in the name of the Lord. Just be very specific. Ambia Bwana, hii kizuizi inanizuia Bwana, siwezi nikainuka.
Hii kizuizi inazuia boma yangu, siwezi nikaenda Bwana. Haya magonjwa, hii laana ilinenwa, maneno haya yalinenwa na mtu Jehova, yamefunga maisha yangu Baba. Ninaomba Mungu kanivunjie in the name of the Lord. Baba, laana ya mji ya kule nilizaliwa, laana ya wazazi wetu, hili ni jambo limetendekea dada zangu, ndugu zangu, inajirudia kwa maisha yetu Baba. Wengine ni magonjwa ya kifamilia, ni magonjwa ya kifua, ilikuwa na mama yako, imekuja kwako, imeingia kwa kijana, imeingia kwa mtoto wako. Ambia Bwana, hii kikwazo ninaivunja in the name of Jesus Christ. Father, I pray in the name of the Lord. Bwana ukanipe courage, Bwana nipe imani, nipe nguvu Jehova. I will not be intimidated this week in the name of Jesus Christ. Nikienda kazini, nikienda kwa biashara, popote pale nitaenda Bwana, I will not allow myself to be intimidated in the name of Jesus Christ. Father, nikiwa na wewe, ukiwa upande wangu Bwana, ukinitetea mfalme, ukinipigania mfalme, I will not be intimidated in the name of the Lord. Chochote changu ambacho kimekwama, chochote changu ambacho kimeshikwa, chochote changu ambacho kimezuiliwa, Baba ninakifungua katika jina la Yesu. Baraka ambazo uliachilia hata juu ya maisha yangu Bwana, wacha zikafunguliwe in the name of Jesus. Father, we thank you. We give you praise.
Asante Bwana. Wacha tuombe. Baba ni asante.